Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amewaonya wanasiasa dhidi ya kuwapotosha wananchi kuhusu ripoti ya BBI kabla ya kuisoma na kuielewa. Kalonzo anadai BBI ndiyo njia mwafaka ya kuwaunganisha Wakenya kwa manufaa ya maendeleo. Kalonzo alisema hayo hii leo alipozuru kaunti ya Nyeri, ambapo kando na kuipiga debe ripoti ya BBI alifungua afisi ya chama cha Wiper katika eneo la Skuta, Nyeri. Kinara huyo aliyewahi kuwa makamu wa rais anasema ni sharti kila mwananchi ajisomee ripoti hiyo mwenyewe na kukata kauli badala ya kuwategemea wanasiasa wanaoeneza propaganda kwa manufaa yao ya kibinafsi. Kalonzo amesema kuwa ataendelea kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta na kuipigia debe mchakato wa maridhiano.
Ukileta mageuzi kawaida huwa na changamoto nyingi because they are always anti-change agents. Those anti-change agents, I'm quite sure mwishowe wataona pia the way to go.